With real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Oi oi, wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi cha michezo, na hii michezo ni asubuhi njema. Habari za asubuhi, endelea kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV, nami ndo Fabidigo. Kulingana na michezo tuliyoipata jana usiku, kuna mpaka sasa hivi kwenye tovuti ya Simba imeandikwa kwamba Bocco na Kagere na Niyonzima wajadiliwa na Sevilla wamenaongea nao kuhusu labda jinsi gani wa kuwachukua ile wasajiliwa na Sevilla baada ya kuonyesha kiwango kikubwa jana, wakimwangalia sana John Raphael Bocco kuwa ndo mchezaji bora man of the match katika ile mechi, alifunga magoli mawili na kutoa assist moja ambaye alifunga Chama goli la nne. Lakini ukianza kusema hivyo Bocco sasa anajadiliwa kuchukuliwa na Sevilla ya Hispania. Hii ni kauli ambazo tunazisoma kupitia tovuti ya Simba. Sasa hapa ni kikao kitakachokaa kati ya Simba na Sevilla kwamba John Raphael Bocco japokuwa ana umri wa miaka 29 kwamba anajadiliwa labda akapewe hata msimu wa miaka miwili ili akachezee Sevilla baada ya kuonyesha kiwango ambacho sio cha bahati. Maana yake ameonyesha kiwango ambacho anajua, maana ikiona kuokota mpira naenda na mpira anajiamini. Jana Sevilla na Simba ilikuwa 5-4. Simba walianza kwa kufunga magoli 4-1, yakarudi yote magoli na kupigwa baada ya Simba, kocha wa Simba kubadilisha kikosi chote kuwabakisha wachezaji wawili tu ambaye alibaki Erasto Nyoni na mchezaji mmoja anayejiita Kagere. Wachezaji wote walioanza waliingia, wengine wakina Salamba hadi waliingia wote, wakina Mo Ibrahim, wakina Dilunga wote waliingia, yani walishatoka wote, akina Mkude, wakina Chama, akina Haruna Niyonzima, akina Mkokwi, wote walishatoka. Sasa kocha alitaka kila mchezaji acheze, hapo ndo alipokosea na kuweka CV yake kuwa iwe vibaya, maana yake kwamba angeifunga Sevilla angeonekana kama yeye credit zingepanda hata Ulaya angeonekana. Sasa hivi uongo mbaya, japo Simba amecheza mpira mzuri kandanda safi kama Barcelona vile, ila mchezaji anayejadiliwa haswa ni Mtanzania John Raphael Bocco baada ya kuwa man of the match jana na kutaka kuchukuliwa na Sevilla. Sasa hicho kitu bado tunakifuatilia, endapo watamchukua au kutakuwepo na kitu chochote cha kwamba labda huyu jamaa anaondoka na Simba, tutajua kwamba amechukua hela shilingi ngapi. Na wewe kama Mwanavumbua TV, ili uweze kupata habari zetu zinazokuja sasa hivi, maana yake yani hata baadaye nini, sababu hao washikaji nitakiwa waondoke kesho kwenda kwao. Leo sasa hivi wanaenda kwenye mlima Kilimanjaro kupanda mlima Kilimanjaro. Sasa wewe kama mdau wetu endelea kusubscribe ili habari zetu zikufikie na kupatia habari hizi za mchezo tunazo hapa muda wote, maana sisi tupo siku zote kwa ajili ya michezo. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
Searching forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.